Sababu ya ahadi ya muda mrefu wa barabara ya Tanga. Waliniambia wananchi wa Pangani, Aweso, tunakupa dhamana hii, wewe ni mtoto wetu, hii barabara ya muda mrefu sana, nenda kaseme, hatutaki chochote, lakini ukishindwa kuleta barabara hii tutakuchinjia baharini, hata damu yako hatutoiona. Hao wanapangani ukiwaona wapole sana, lakini wanakupa kipwi kipwangani. Siku ya kwanza nilipoingia bungeni nilisema siendi kunywa juisi bungeni, nilikwenda kwa ajili ya kuisemea na kuitetea wilaya yetu ya Pangani. Pili, Mheshimiwa Katibu Mkuu, changamoto ya afya, tuna vituo viwili vya afya. Leo ng'ambo hii ya kwenda Masaika tuna kata zaidi ya 6, hakuna hata kituo kimoja cha afya. Mheshimiwa Waziri wa Afya, dadangu, tunaposhukuru maana yake tunaomba tena, tunaomba walau kituo kimoja kwa kata ya Madanga, wananchi wa Madanga Masaika nao waweze kupata huduma ya afya. Mheshimiwa Waziri wa Afya, dadangu, swala la afya leo tunazungumzia uchumi wa maendeleo wa kati. Hatuwezi kufikia uchumi wa kati kama watu hawana afya. Kama nilivyotangulia, anelala na gonjwa ndio anainua mihemo ya gonjwa. Wananchi wa Pangani wanateseka, hususan X-ray. Leo mama anatoka Mkalamu Kulisaga anafika Pangani mjini X-ray na miaka 20. Anatakiwa aende zake Tanga, aende Tanga na hela, asipokuwa na hela hajafa. Dada yangu, nimekwambia bungeni na leo uko hapa, nikuombe sana, na Mheshimiwa Rais amelizungumza hilo ndani ya miezi mitatu. Dada yangu, naomba utusaidie na magoti na kupigia tuweze kupata X-ray, tuweze kuwasaidia wananchi wako wa Pangani. Mwisho, Katibu Mkuu, wema unalipwa kwa wema.
Jana wakati nakuja nilipata bahati na kuongea na mwenyekiti wa CCM wa taifa Mheshimiwa Rais, nikamwambia kwamba nakuja kushiriki mkutano wako. Kwa hiyo akanielekeza kwamba bado Pangani kuna changamoto kubwa ya X-ray. Ameniahidi ndani ya miezi mitatu. Ameniahidi Mheshimiwa Rais ndani ya miezi mitatu tuhakikishe tunaleta X-ray mashine kwa ajili ya hospitali ya wilaya ya Pangani. Lakini kubwa kwetu sisi ambao umetupa dhamana ya kusimamia sekta ya afya, hatusifii tu kwamba tumejenga vituo vya afya, ni kwamba katika ujenzi wa vituo vya afya tumeweza kutatua matatizo ikiwemo kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto. Kabla Magufuli hajaingia madarakani, watoto mwaka 2015, watoto 75 wenye umri wa chini ya miaka 5 walikuwa wanafariki. Ndugu Katibu Mkuu, tembea kifua mbele, endelea kuinadi CCM yetu, kwa sababu leo